Pascal, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Tumekwenda kushuhudia moja ya mechi bora, lakini pia hii ambayo imeandika historia kubwa nyingine katika mpira wa Tanzania. Kwanza niambie, ulikuwa ni mchezo wa aina gani leo?
Ulikuwa ni mchezo mzuri wa kutazama, mchezo wa kuenjoy, mchezo wa kila mtu kuonyesha uwezo wake, wachezaji wote wakicheza kwa confidence nzuri. Tumeona namna ambavyo Mbeya City wamecheza wengi, mimi nikiwa mmoja wapo, niwe mkweli, sikutegemea kama Mbeya City wangecheza kwa kiwango hiki. Kwanza wanakutana na Yanga ambao wanamiliki sana mpira na wanacheza vizuri na wako kwenye piki nzuri. Kwa hiyo tegemei Mbeya City waje wacheze kama walivyocheza, tegemea pengine wangekuwa kikaba zaidi kuliko kuposesi wao mpira. Lakini pili, sikutegemea kwa sababu wametoka kucheza na Simba siku za karibuni. Yaani wamecheza tarehe 23, 24 safari. Unajua da Mbeya tena Mbeya da, unafika unatoka kule usiku unafika huku usiku. Wamepumzika siku moja kwa maana ya tarehe 25, 26 wanacheza na Yanga ambao iko kwenye kiwango hicho ambacho nimetoka kukieleza. Hutegemei Mbeya City wacheze walivyocheza leo, lakini wameonyesha ukomavu na ni moja kati ya timu ambazo sasa na mimi zimeanza kunivutia. Naangalia mechi zote, lakini sasa Mbeya City nitaanza kuangalia kwa makini. Kucheza na Yanga na wewe una possess mpira kwa kujiamini, beki anaweza kumfinya mtu vizuri tu kwa kujiamini na kutoa pasi. Kwa kweli ilikuwa ni mechi nzuri sana. Pamoja na hayo, bado uwezo wa Yanga ulikuwa mkubwa kushinda wao, hilo kila mtu ameliona.
Pascal, unbeaten 49 za Young Africans. Bila shaka yote tunaweza tukasema hii ndio timu bora Tanzania.
Kama mtu ni bingwa wa kombe la shirikisho la nchi yenu, mtu ni bingwa wa kombe la ligi kuu la nchi yenu, huyo mtu bado anaongoza ligi, hajafungwa. Hii ni mechi ya 49. Sasa ukisema sio bora, inabidi umtafute mwingine na ututajie sifa zake utupe. Kwa hiyo kwa kujibu kwa kifupi tu ningesema ndio, lakini imebidi nikuelezee kwa nini ni bora. Ni bora kwa sababu hiyo.
Lakini Pascal yupo katika kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Msimu uliopita alitoa ubingwa. Tunaiona hiyo ishara ya kutoa tena msimu huu, lakini pia kuna trend hivi karibuni, mtu akiwa anatoa ubingwa anaweza akachukua mara 4 mfululizo. Young Africans kwa kikosi alichonacho na wapinzani wengine jinsi walivyo, unaona wakifanya hivyo?
Kwenye ligi bado kwa sababu ligi haijamalizika hata mzunguko wa kwanza. Bado. Unajua mzunguko mmoja zile mechi 15 ni pointi 45. Sio alama chache sana. Yaani ule anaoshika mkia ukimpa hizo 45 hawezi kushika mkia. Lazima atapanda juu. Atakuwa na pointi zaidi ya 50. Umeelewa? Kwa hiyo bado kusema Yanga bingwa bado. Lakini kwa maana ya msimamo jinsi ulivyo, hakuna namna unaweza kusema hawezi kuwa mabingwa, kwa sababu kama mtu anaongoza afu useme hawezi kuwa, inakuwa shida. Ila kusema tayari bingwa ndo huwezi kusema, kwa sababu ligi bado inaendelea, mechi bado zinaendelea. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini kwamba ni katika ambao unawaona wanaweza kuchukua ubingwa, yes, Yanga lazima uwape hiyo heshima yao.
Mayele kaeka mbili leo. Watu wanazungumza mengi. Huu ni nyota sana kwenye kufunga. Msimu uliopita alikikosa kiatu. Kwa trend hii ambayo anayo kwa hivi karibuni, bila shaka ni taa ya kijani imewaka upande wake kutoa kiatu.
Imewaka kwa sababu yeye ndo anaongoza. Na hilo halina mjadala. Kama mtu anaongoza yeye kwa ufungaji wa magoli, automatically ukiambao ambao unawatabiria au unawaona wanaweza kuchukua kiatu, utaanza na Mayele kwa sababu yeye ndo ana magoli mengi, magoli 10. Unajua ukishafikisha double digit tayari, kwa wenzetu wanaposajili wengi, ukiwa unapeleka mchezaji wako unataka kumuuza ni mshambuliaji, moja ya vitu wanavyoangalia ni magoli. Je, katika misimu mitatu mfululizo amefikisha double digit, yani kwa maana double number, yani magoli yake alianzia 10 plus, yani alianzia 10 na kuendelea. Kwa Mayele msimu huu tumeona msimu ule alifanya vizuri magoli 16, msimu huu unaona tayari pia ana magoli 10. Kwa hiyo kufikisha 10 na kuendelea inakuwa ni jambo la kawaida. Sasa msimu huu pengine akatokea mambo tofauti. Kwa sababu gani? Mpaka sasa mzunguko wa kwanza hujamalizika, yeye ana magoli 10. Yaani ana zaidi ya michezo 15 mbele atacheza. Sisemi atafunga yote, lakini kama atakuwa anaendelea hivi anavyofanya, basi huenda akamaliza na magoli mengi kuliko msimu uliopita.
Mwisho kabisa niambie sasa, utofauti ni upi wa Yanga msimu uliopita na msimu huu? Ubora wao umeongezeka wapi?
Umeongezeka kwenye kikosi. Kikosi kimeongezeka, watu ambao wanaotoka na wanaoingia wote kiwango kinalingana. Yaani atakayetoka yoyote anaoingia yoyote unaona yale yale. Yaani akipumzika Sure Boy, akiingia Aziz Ki, unaona kwamba hii ya mwaka huu ni bora kuliko ya mwaka jana, kwa sababu mwaka jana kumbuka, Shua kuanza na timu. Aziz Ki amesajiliwa msimu huu, Bigirimana kasajiliwa msimu huu. Wachezaji wengi wameingia, kijana kama Clement msimu huu ndo ameanza na yeye kutambulishwa kwenye timu. Kwa hiyo taratibu unaona kwamba waliongezeka wamekuwa bora na wote wanaanza. Na walikuwepo msimu uliopita bado wapo. Kwa hiyo automatically kwa kweli Yanga msimu huu ni bora zaidi Mpaka sasa kwa maana ya kikosi chao mpaka msimamo ulivyo kwa sasa kwa michezo ambayo wameshacheza, hii ni bora kuliko ile mwaka.
Shukrani sana.
Asante sana.